Donald Trump is turning to religion.
I'm proud to endorse and encourage you to get this Bible. We must make America pray again.
While he's on trial for paying off a porn star for an affair he had while his wife was home with their newborn child, he's asking his supporters to buy his version of the Bible for $60.
I think you all should get a copy of God Bless the USA Bible now and help spread our Christian values with others.
Is not only culty, it is grifty. It is so much on brand for Donald Trump. I mean, obviously, he's playing on the themes of that I am the defender of Christianity, encouraging the Christian nationalists out there.
This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents. Yes, the Constitution.
Donald Trump has been asked in the past, what is your favorite verse of the Bible? And he has no idea. He talks about 2 Corinthians. He's been asked by faith leaders, do you ever ask for forgiveness? Do you ever pray? And not really.
Christians are under siege. We must protect content that is pro-God.
Karibuni tena katika chaneli yetu ya Bible Truth Prophecy Ministers, sehemu ambayo tunajifunza na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu, lakini sehemu ambayo tunapeana uzoefu na kutiana joto ili kusudi tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Leo ni siku nyingine tena tutakwenda kutafakari ukweli wa leo, lakini kabla hatujaanza somo letu, nahitaji tusome nukuu moja kutoka kitabu cha Review and Herald 1888 ukurasa wa 12. Maandiko yanasema hivi: kwa miaka mingi tumekuwa tukitazamia amri ya Jumapili kutungwa katika nchi yetu, na sasa kwa vile tukio hilo liko juu yetu, tunauliza hivi, watu wetu watafanya nini katika suala hili? Tungemtafuta Mungu hasa ili watu wake wapewe neema na nguvu. Sasa Mungu wetu yu hai, wala hatuamini kwamba wakati umefika kabisa ambao angeruhusu uhuru wetu uwekewe vizuizi. Review and Herald 1888. Watu wa Mungu, tuko kwenye wakati ambapo alama ya mnyama inatengeneza njia yake gizani. Tuko kwenye wakati ambapo majeshi ya mwovu shetani yako tayari kutuzingira pande zote, lakini wakati huu ingilitakiwa watu wetu wamtafute Mungu katika maombi, wakeshe katika maombi, lakini wakati huu wawaite wengine walioko gizani na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Na kabla tujaanza somo hili mpendwa, nikualike uweze kutafuta sehemu ili kusudi uweze kupiga magoti, tuweze kuomba na kujiandaa kwa ajili ya hili somo. Karibu sana mpendwa katika tafakari ya siku hii leo. Basi tuweze kuomba mpendwa. Baba yetu mwema na mwaminifu, tuna kila sababu ya kukushukuru. Tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya uhai ambayo umetupatia leo tena, ili kusudi tuweze kurekebisha tabia zetu, tuweze pia kuwaita wengine na kuandaa kwa ajili ya marejeo yako. Tuongoze sasa, ongoze mtazamaji na msikilizaji, uambatane na sisi mwanzo hadi mwisho. Tunaomba kwa imani kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye hai, amen. Amen. Wapendwa, tunaelewa ya kwamba vuguvugu la Jumapili sasa linatengeneza njia yake gizani. Watawala wa nchi hii wanawaandaa watu kwa ajili ya siku ya kuabudu moja duniani, hasa katika taifa la Marekani. Vuguvugu hili ni kubwa sana, lakini wapendwa, tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana kuhusu habari ya mabadiliko ya tabia nchi, jinsi ambavyo yanakwenda kushinikiza utunzwaji wa siku moja ya juma kiulimwengu. Tumetazama pia mikutano mbalimbali ambayo wakuu wamekuwa wakiongoza. Mkutano ule uliofanyika Davos, ule mkutano wa Economic World Forum. Tumeona kina Klaus Schwab ambao wanatumia hili janga la mabadiliko ya tabia ya nchi kuwaleta wakuu wa dunia na viwanda katika Kitu kimoja ili kusudi waweze kuanzisha hiki kitu kinachoitwa New World Order. Lakini pia tumetazama COP mbalimbali, eh? Tulitazama ile COP ambayo ilifanyika kule Dubai. Tuliona pia makubaliano ya wakuu wa nchi ya kwamba mwaka huu uwe ni mwisho kabisa wa matumizi ya nishati ya mafuta. Hayo yote yatapelekea kutangazwa kwa siku ya kwanza ya juma kama ibada. Lakini pia tunatambua ya kuwa maandamano makubwa sana ambayo dunia inahitaji kuyashinikiza ili kusudi watu waweze kutafuta siku moja ya kuipumzisha dunia, kwa sababu pasipo kufanya hivyo, wanasema wanadamu tunaweza tukatoweka kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Haya yote ni vuguvugu ambalo linatafutwa watu waweze kutafuta siku moja ya kuabudu, na haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa. Hii siku itakuwa ni siku ya kwanza ya juma, siku ya jua, siku ya upapa. Kwa hiyo watu wa Mungu, tambua kuwa haya mavuguvugu yanatupeleka kwenye tukio kubwa sana ambalo litakapokuwa limeanzishwa, wapendwa, ulimwengu huu hautatulia mpaka Yesu atakaporejea tena mara ya pili. Kitabu hiki cha Last Day Event ukurasa wa 125 paragrafu ya 3, nabii anasema hivi: harakati za Jumapili sasa zinatengeneza njia yake gizani. Viongozi wanaficha suala la kweli, na wengi wanaoungana katika vuguvugu hawaoni wenyewe wapi wanakoelekea. Wanafanya kazi katika upofu, hawaoni kwamba ikiwa serikali ya Kiprotestanti itatoa kafara kanuni ambazo zimewafanya kuwa taifa huru. Taifa linalozungumzwa wapendwa hapa ni taifa la Marekani ambalo ilikuwa na tabia ya mwana kondoo. Na kupitisha sheria kuleta katika katiba kanuni ambazo zitaeneza uongo wa upapa, udanganyifu wa kipapa. Wanatumbukia katika maovu ya Warumi ya zama za giza. Kumbe watawala wa Marekani kupitia mabunge yake watakavyokataa zile kanuni ambazo zilifanya Marekani kuwa nchi huru, nchi ambayo haikuwa na muunganiko kati ya dini na serikali, watakapozikataa wengi watakwenda katika maangamizi ya zama za giza. Tunakumbuka wapendwa, wakati wa zama za giza Wakristo takriban milioni 50 waliuawa. Rumi iliwatesa watu wa Mungu, wengine waliuawa kwa kuchomwa moto, wengine waliwekwa katika uwanja wakaliwa na wanyama wakali. Na ndivyo kinachotafutwa. Watawala wa dunia hii watakapotupeleka katika utunzaji wa siku kwanza ya juma, wengi tutaingia kwenye changamoto, na hii inahitaji watu wa Mungu wajiandae, wajiandae. Wapendwa, vuguvugu la Jumapili hili tumekuwa tukilishuhudia na liko wazi sasa mbele ya macho yetu. Mikutano mingi inafanyika. Hebu angalia kuhusu habari ya Economic World Forum ambayo imefanyika Davos mwaka huu. Angalia pia hata COP zilizopita, wakuu wa dunia wanajiandaa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo hawaoni kuwa wanawaingiza watu katika tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Na leo wapendwa, nahitaji niwaonyeshe kitu kimoja muhimu sana kinachoendelea katika nchi ya Amerika. Tunamfahamu Trump, rais aliyepita Marekani, ambapo kuna asilimia kubwa sana au kuna uwezekano mkubwa sana wa Trump kurudi tena madarakani. Na jina jenyewe Trump maana yake ni trumpet. Mungu alimtunza Trump kuwa rais wa wakati huu ili kusudi kuweza kuandaa watu wa Mungu kwa ajili ya ujio na kwa ajili ya hatari inayokuja mbele. Kuna uwezekano mkubwa sana Trump akarudi madarakani, na akirudi madarakani Trump, tujiandae kwa ajili ya kinachojia ulimwengu. Rais pekee ambaye amekuwa akiuleta Uprotestanti pamoja, na Uprotestanti tutakapokuja pamoja watatengeneza Marekani alama sanamu ya mnyama ambayo itawafanya watu watii siku ya kwanza.
Na klipu mbili hapa. Klipu ya kwanza ni ile ambayo Trump anawaambia Wamarekani ya kwamba mwaka huu Novemba itakuwa ni revival and reformation, dini itarudi tena serikalini, watu watapewa uhuru wa kuabudu, dini tena itarudi na kuheshimiwa na serikali. Na hii wapendwa, wanachokifanya Trump ni Jesuit trend, anawaandaa watu kwa ajili ya tabu inayokuja mbele. Lakini clip ya pili hii hapa inazungumza kuhusu, imetoka tu ilikuwa ni tarehe 27 wakati wa Easter, na tunafahamu kwamba Easter ni tukio la kipagani, na mnabii wa Mungu anasema kwamba kwenye matukio kwenye mafundisho ambayo Protestant unaungana, kwa mfano fundisho la Jumapili, fundisho la mizimu kuhusu habari ya Easter na masherehe mengine, katika mafundisho hayo ndio yatakayowaunganisha pamoja na kumsujudia shetani. Kwa hiyo clip ya pili hapa ni Trump anatangaza kwamba Wamarekani wote, wafuasi wake wote lazima wawe na Biblia ya King James Version. Tena Trump anaiuza hiyo Biblia, na si kwamba Trump kwa kweli, wapendwa, eti anashabikia mambo ya dini, hajui kinachoendelea. Trump ni Jesuit, anajua kinachotendeka na anachokihitaji ni kurejesha tena Uprotestanti, kuwaunganisha Waprotestanti ili kusudi waweze kuungana pamoja na kupokea upapa, ambapo hii italeta tabu ambayo haitakuwa na mwisho mpaka Yesu atakaporejea mara ya pili. Sikiliza hiyo clip wapendwa, uone kinachoendelea ni kipi. Huu ni ulaghai wa kuwalaghai wa Protestanti wa Marekani ili kusudi waweze kuunda sanamu ya mnyama.
Be able to do it because you're the people we want to hear from, the pastors and the ministers and the rabbis. The people in this room are the people we want to hear from, and they have to have a political voice. You know, if you think about it, you have men, you have women, and you have religion. If you look at it, you have more than the men, you have more than the women. You have such power.
Wapendwa, katika hii clip Trump anachokizungumza ni kwamba katika Amerika wako wanawake na wanaume ambao wanahitaji haki zao ziweze kutekelezwa, hasa haki za kidini.
You really weren't allowed to use that power. You are now allowed to use it. I believe you're going to use that power, that you've never used it before. It's going to bring back the churchgoer. I mean, you have to see the charts. When I see charts where they're going in the wrong direction, we don't like that.
Anasema ya kwamba anahitaji tena dini irudi serikalini, anahitaji tena wanaume na wanawake waweze kutumia haki yao ya dini katika utawala wake.
We're going to bring it back. I really believe it's the biggest thing missing from this country. It's the biggest thing missing. We bring back our religion. We have to bring back Christianity in this country.
Anasema kwamba katika utawala wake, anasema atawapa nguvu, uhuru wa kidini. Tangu wawepo marais hawajawahi kupatiwa uhuru huu wa kidini.
Thank you. Thank you very much.
Na hii wapendwa, ni changamoto, kwa sababu anachokifanya ni kuwadanganya watu ili kusudi waweze kushabikia Uprotestanti na Uprotestanti uungane ili kusudi watu waswagwe katika vuguvugu la Jumapili.
I made USA. This is my first term for Christians more than any president has ever done before. You know that. You know that. And we'll fight even harder for Christians with 4 more years in the White House. We did things that the likes of which nobody has for Christians in this country.
Ndicho anachokitafuta Trump. Na wapendwa, haya mambo tulitabiriwa muda mrefu sana.
I'm very proud of that.
Roho ya unabii iko wazi, vitabu vya Daniel na Ufunuo viko wazi ya kwamba siku inakuja ambapo taifa Marekani litashinikiza uabuduji wa siku ya kwanza ya juma, Jumapili, na ndicho kinachotendeka hapa.
Evangelists, the late great Pat Robertson, who was a great gentleman. I got to know him very well. Great evangelist. And of course, Billy Graham. How good was Billy Graham? I remember my father took me to Yankee Stadium, and Billy Graham was preaching, and it was amazing. I was very young. My father loved Billy Graham.
Na Trump wapendwa, ametolea mfano wa mhubiri mmoja Marekani aliyeitwa Billy Graham ambaye alipendwa sana na Waprotestanti.
And this place was packed bigger than the World Series, bigger than anything anybody's ever seen, and it was packed. And we would love to bring it back to those days, Jack.
Na hiki wapendwa, ndicho Trump anachokihitaji tena, dini iingie katika serikali.
We'd love to bring it back to those days. Amazing. Our country would be better by.
Lakini wapendwa, kiukweli ni kwamba Heritage Foundation imeshaandaa pia mipango kwa ajili ya Project 2025. Wanahitaji tena rais atakayeingia aweze kuwa na katika mpango wa Project 2025 ni Sunday Observance. Tumefika mwisho wa wakati wapendwa.
National Sunday laws will come, persecution will come, but nothing of that sort is in the pipeline at the present time. Nothing.
Donald Trump is turning to Religion.
I'm proud to endorse and encourage you to get this Bible. We must make America pray again.
While he's on trial for paying off a porn star for an affair he had while his wife was home with their newborn child, he's asking his supporters to buy his version of the Bible for $60.
Donald Trump anahitaji wafuasi wote, kila mmoja wao awe na Biblia ya New King James Version. Anasema ya kwamba anahitaji kuifanya Marekani kuwa nchi ya maombi tena.
So I think you all should get a copy of God Bless the USA Bible now and help spread our Christian values with others.
Is not only culty, it is so much on brand for Donald Trump.
Wapendwa, hili ni vuguvugu la kuleta dini katika serikali.
I mean, obviously he's playing on the themes of that I am the defender of Christianity, encouraging the Christian nationalists out there.
Trump anasema kwamba Wakristo wamezungukwa na maadili ya Wakristo sasa siyo mazuri.
This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents.
Kwa wanasema anahitaji tena arejeshe dini Marekani ili
Yes, the Constitution.
Trump has been asked in the past, what is your favorite verse of the Bible?
kusudi maadili ambayo yanazungumzwa basi yawe maadili ambayo ni mema kulingana na Donald Trump.
And he has no idea. He talks about 2 Corinthians.
Kwa hiyo anahitaji Marekani tena iwe nchi ambayo itatunza na kutii Ukristo.
He's been asked by faith leaders, do you ever ask for forgiveness? Do you ever pray? And not really.
Christians are under siege. We must protect content that is pro-God.
He's commodifying the Bible during Holy Week, that he's selling it for $60. And this money might go to pay some of the legal fees for his relationship with a porn star.
Fumble and hold awkwardly.
It's a Bible.
Mpendwa, umetazama hizo klipu mbili zote, umeona? Na Trump, wapendwa, ni kama Nebukadneza. Katika Danieli sura ya 3, Nebukadneza alitengeneza sanamu ambayo sanamu hii ilitakiwa wakuu wote wakutanike siku moja ili kusudi waweze kuivumbua hii sanamu. Na katikati yao walikuwepo watu wa Yuda, na katika watu wa Yuda walikuwepo vijana watatu, Shadraka, Meshach na Abednego, ambao hawakukubali kutii agizo la kufanya au la kuabudu hiyo alama au sanamu ambayo Nebukadneza alitengeneza. Na wakati wa mwisho pia watu wa Mungu wanakwenda kuingia kwenye changamoto hizo hizo, ambao baada ya Marekani kuwa wametengeneza alama ya mnyama na kupokea mkono wa upapa, dunia itaingizwa kwenye changamoto ya ibada ya kwanza, ya ibada ya siku ya kwanza juma, ambayo wapendwa, italeta taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Wapendwa, kitabu cha Danieli sura ya 3 tuone alichokifanya Nebukadneza. Wapendwa, Danieli sura ya 3 tuone Trump anachokifanya ni ndicho alichokifanya Nebukadneza. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Maandiko yanasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kwa Nebukadneza aliposimamisha hii sanamu akaita viongozi wake wote. Kati ya viongozi hao walikuwepo akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Lakini Danieli sura hiyo ya 3 mstari wa 8 mpaka 12, baada ya maelekezo ya kuabudu hii sanamu aliyotengeneza, vijana watatu walibaki imara, walikataa kuabudu kile ambacho kilitengenezwa, sababu walijifunza ya kwamba ibada ni kwa Mungu peke yake. Danieli 3 mstari wa 8 mpaka 12, maandiko yanasema hivi: basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Lakini katika ule mstari wa 12 nasema kwamba wako Wayahudi kadha wa kadha. Kwa mantiki ya watu wa Mungu, kulikuwa na Wayahudi wengi waliopelekwa Babeli, lakini Wayahudi peke yao ambayo walikubali kusimama na Mungu ni vijana watatu. Maana yake Wayahudi wengine wote walisujudu. Danieli sura ya pili ilikuwa ndiyo Danieli sura ya kwanza, wapendwa, na Danieli sura ya pili ilikuwa ndiyo msimamo wa vijana uliowafanya pia waweze kusimama imara wakati huu wa mwisho. Na watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja, kile ambacho watoto hawa walikuwa akila kiliwafanya wasimame imara na hata wakati wa jaribu kubwa. Ujumbe wa malaika watatu unaambatana pia na health reform, matengenezo ya afya, kula vyakula ambavyo Mungu anahitaji watoto wake wavile. Chakula hicho kiliwafanya vijana hao wakasimama imara. Vyakula vya matunda, mboga mboga, waliacha matumizi ya nyama, ndio maana waliweza kustahimili changamoto. Na Waadventista Wayahudi wa leo ni lazima pia wajue ya kwamba kuna wajibu wa dress, wa health reform, ili kusudi akili zao ziwe tayari kumwabudu Mungu hata wakati wa changamoto waweze kusimama imara. Lakini watu wanapoambiwa kuhusu habari ya health reform, kuacha matumizi ya vyakula ambavyo vifai, wanasema ni ushauri. Hata kama ni ushauri, ni ushauri ambao unaponya watu wa Mungu, kwa maana sio kila ushauri ni mzuri, lakini ushauri mzuri ambao unawahitaji watu wajiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Wayahudi wengine wowote ambao walikubali vyakula ambavyo vilikuwa najisi, tuliona kwamba hawakuweza kustahimili, ukiacha Shadraka, Meshaki, Abednego na Daniel. Hivyo wapendwa, ukiendelea ule mstari wa 9, mstari wa 11 asema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, e Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii miungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Kwa Nebukadneza akawahoji wale vijana kwa nini hawaitii ile amri ya Nebukadneza. Wakati huu wa mwisho, amri za wakuu wa dunia, hasa wakati wa kuitii sheria Jumapili itakapotolewa, waaminifu watasimama imara. 15 mpaka 18, maandiko yanasema hivi: basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudu sanamu niliyosimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18. Basi Kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Huu ndio ulikuwa msimamo wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, na huu unatakiwa kuwa msimamo wa watu wa Mungu wakati huu wa mwisho. Dunia inahitaji watu ambao watasimama, hawatanunuliwa, ambao wanaweza kutaja dhambi kwa jina, ambao watasimama hata mbingu itakapodondoka. Hao ndiyo ulimwengu unawahitaji. Na Shadraka na Meshaki na Abednego, kwa sababu walijifunza ya kwamba hakuna Mungu anayeabudiwa zaidi ya Mungu wa mbinguni, walikataa kuabudu sanamu ya mfalme. Walifahamu ya kuwa kuabudu sanamu ni dhambi, Mungu peke yake ndiye anafaa kuabudiwa. Lakini hata wakati wa mwisho tunatambua ya kuwa dunia inapotengeneza alama ya mnyama, tunakwenda kuingia kwenye taabu ya kuabudu tena alama ya mnyama, na kama hatutajiweka tayari miili yetu, hatutajiandaa kiroho na kimwili. Wakati mwingine tunahitaji kujiandaa sana sana, sababu wakati umeisha. Kama hatutojiandaa, bado hatutofaa kusimama kwa ajili ya jaribio la mwisho ambalo linaujia ulimwengu hivi punde. Na kitabu cha Ufunuo kinazungumzia kuhusu habari ya hatari hiyo inayokuja mbele yetu. Na wapendwa watu wa Mungu, ndicho hicho ambacho Trump anakifanya, analeta dini na serikali ziweze kuungana. Anapromoti kuhusu habari ya Biblia, anapromoti kuhusu habari ya dini, lakini amejificha nyuma, maana huu jamani Jesuit aliandaliwa kwa ajili ya kumaliza kazi. Na wapendwa, kama hatutojiweka tayari, tutakuta tumechelewa, na huu ndio wakati wa kujiweka tayari. Trumpet maana yake ni Trump. Huyu amewekwa maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu, na lazima watu wa Mungu tujiandae, maana wakati huu umefika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 inazungumzia kuhusu habari ya wanyama wakuu wawili. Mmoja mnyama anatoka baharini ambao ni upapa, mmoja anatoka nchi kavu mwenye pembe mbili mfano mwana kondoo ambaye ni Marekani. Na mnyama wa kwanza anapokea nguvu kwa joka, na mnyama wa pili anapokea nguvu kwa upapa, ambapo sasa atamtengenezea sanamu, atatengeneza sanamu ya mnyama, na hiyo sanamu ya mnyama ambao ni umoja wa dini za Kiprotestanti zitaungana na kuungana na upapa. Hapo ndipo ambapo alama au sanamu ya mnyama itakapokuwa imetengenezwa. Na wote ambao hawatakubali kuitii hii siku ya kwanza ya juma kama Sabato watauawa, kama ambavyo Shadraka, Meshaki na Abednego waliweza kupitia hiyo changamoto. Na huo wakati wapendwa, ndio wakati wa kujiandaa. Health reform wapendwa, ndio wakati huu wa kujiandaa. Country living ndio wakati huu wapendwa wa kujiandaa, watu waende wakatengeneze tabia zao. Country living wapendwa, sio adhabu. Hatutoweza kushinda majaribu tukiwa katika miji. Kuna maovu mengi, watu wanapoambiwa wanasema kwamba muda bado. Muda ni nini wapendwa? Wakati tunaona kabisa alama ya mnyama inatengenezwa. Andaeni kuandaa mashamba wapendwa, nunue mashamba wapendwa, watu wawe na system zao za maji, system zao za umeme. Muda utakapofika watu wasitegemee tena system za serikali, sababu swala la kuuza na kununua litakuwa na changamoto kubwa. Ndio maana tunaona hata mambo ya sarafu ya kimtandao ambayo kimsingi wapendwa, yote hayo yanakwenda kuwafanya watu wale ambao hawatakubali kutia alama ya mnyama wauawe, hawataruhusiwa kuuza, na kitakachohusika kwenye kuuza na kununua digital currency. Ufunuo 13 mstari wa 11 wapendwa mpaka 14, maandiko yanasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Alikuwa na pembe mbili. Pembe ya kwanza ni Republican, pembe ya pili ni Uprotestant. Maana yake nchi ya Marekani ilipopata uhuru ule mwaka 1776 haikuunganisha dini na serikali. Kwa hiyo ni nchi ambayo iliheshimu uhuru wa dini na serikali.
Lakini tunaona kabisa watawala wa nchi, hata Trump anayetumika na joka, tunaona analeta pamoja dini na serikali, na amesema kabisa kwamba mwezi Novemba mwaka huu ni Revival Reformation, anahitaji dini ije tena. Hii clip ya pili ambayo anasema kwamba anahitaji kila mfuasi wake au na Biblia, ni hicho hicho ambacho kinatengenezwa. Maana yake wanachokwenda kukitengeneza ni sanamu ya mnyama, ambapo Uprotestanti utakapoungana utaupa mkono upapa, na ndipo ambapo Uprotestanti utakuwa umetengeneza sanamu ya mnyama, na watu wote ambao hawatotii na kuianguka na kuabudu kama Shadraka, Meshaki na Abednego wataingia kwenye changamoto. Wapendwa, ni wakati ambao lazima tuwe tayari sana, sababu Yesu anakuja tena mara ya pili. Hizo wapendwa, nena mstari wa 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele upapa mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama yule wa kwanza mbele upapa, ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. 14 nasema kwamba naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Kwa hiyo Waprotestanti wa Marekani watafanya sanamu. Marekani itatengeneza sanamu, itatengeneza umoja ule wa Protestanti utatengeneza sanamu ambayo hatimaye wale ambao hawatakuwa tayari kuitii au kuanguka hii sanamu watauawa. 15 mpaka 18 Ufunuo inasema hivi: akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Watakaoitii Jumapili kwa sababu ya kuogopa kukosa chakula watapokea alama ya mnyama mkononi. Lakini wale ambao kwa imani zao watasema kwamba Jumapili ndiyo siku ya ibada watapokea alama katika vipaji zao. Idadi kubwa ya Wayahudi walitii amri kwa sababu ya kukosa mahitaji, na idadi kubwa ya Waadventista watapokea alama ya mnyama kwa sababu ya kuogopa kukosa mahitaji. Wakati ambapo wanaambiwa waende country wajitafutie vyakula vyao wenyewe, wanasema muda bado. Wakati utakapofika watakubali kuitii mamlaka ya upapa wasikose chakula. Ndicho hicho Mungu anasema kwamba unabii unajirudia, matukio yale yale yatajirudia. Mhubiri 1 mstari wa 7 na 9. Pendwa, ni wakati wa kujiandaa kiroho pamoja na kimwili. 17 anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule, jina ambalo ni Vicarius Filii Dei, na hesabu la mnyama yule au hesabu ya jina lake, hesabu ni 666. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Upapa, kofia juu imeandikwa Vicarius Filii Dei, hilo ndilo jina lake, hesabu yake ni 666. Na kitakachotengenezwa hapa ni watu watalazimishwa wasujudie siku ya kwanza ya juma, Jumapili kama Sabato. Ndicho anachokifanya Trump. Nasikiliza mpendwa, kinachozungumzwa hapa, na ili kusudi Marekani iweze kushinikiza watu wawe na ibada ya kwanza juma, ni lazima Uprotestanti pamoja na dini viweze Uprotestanti pamoja na Republican viweze kuungana, sababu chama pekee ambacho kitaingiza Marekani katika swala la kutokuuza na kununua Ni Republican na sio Democratic. Kwa nini? Sikiliza nukuu hii hapa kutoka kitabu cha Maranatha ukurasa ule wa 193. Nabii anasema hivi: hapa kuna takwimu ya kushangaza na kuongezeka na ukuaji wa taifa letu na pembe kama za mwana kondoo, nembo au kutokuwa na hatia za upole zinawakilisha vyema tabia ya serikali yetu kama inavyoonyeshwa katika kanuni zake mbili za kimsingi, Urepublican na Uprotestanti. Maranatha ukurasa wa 193 paragrafu ile ya 3. Kwa hiyo Democratic haihusiki, ila ni Republican pamoja na Protestant zitakapoungana pamoja, ndipo ambapo utendaji kazi wa shetani utakapokuwa na watu wataingizwa kwenye tabu ambayo haitokuwa tabu ambayo haitokoma mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Kwa wapendwa, tuko wakati wa mwisho sana. Unapokiona anachokitenda huyu rais ni kuleta Uprotestanti pamoja ili kusudi waweze kuungana watengeneze sanamu ya mnyama na baadaye alama ya mnyama. Ndicho kinachofanyika kwa siri. Wapendwa, niwaambie kitu kimoja, taifa la Marekani liko tayari, marais wa Marekani wako tayari, upapa uko tayari, marais wa nchi wako tayari, sababu wote wako kwenye ajenda moja ya climate change, ila watu wa Mungu hatujawa tayari. Lini tutakuwa tayari? Tunapoambiwa kwamba ya mambo yanakuja, nasema kwamba bado tutatangaziwa kanisani. Watu ndivyo wanavyojibu kwamba tutatangaziwa kanisani, kama ndio wakati wa kujiandaa, wakati huu wa country tutatangaziwa. Wapendwa, dalili zinaonekana ya kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili. Sikiliza nabii wa Mungu anaweza kuzungumza kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 445, anasema hivi: makanisa makuu ya Marekani yatakapoungana katika mafundisho yale wanayoshirikiana pamoja, watakapoishawishi serikali yao kuyatia nguvu kisheria maagizo yao na kuzipa ruzuku taasisi zao, hapo ndipo serikali haitaweza kuepukwa kutotolewa juu ya wale wasioafiki. Serikali haitoweza kuvumilia. Kwa hiyo tukio hili ndilo ambalo wapendwa, linakwenda kwa ajili ya kuwafanya watu waingie kwenye tabu ambayo haitokuwa na mwisho mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Ndicho anachokifanya huyu Jesuit. Tunafahamu pia kwamba huyu papa wa mwisho, huyu papa ni Jesuit wapendwa. Anaweza sio wa mwisho, lakini kwa mambo anayoyafanya, kama Mungu ataruhusu mambo yaende hivi, anaweza akamaliza kazi. Ni Jesuit wa kwanza, ni papa wa kwanza kuwa Jesuit, na ndicho anachokifanya wapendwa. Lakini pia nabii wa Mungu, sikiliza anavyozungumza kitabu chake, huu ni Ushuhuda wa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 451. Nabii anasema hivi: Uprotestanti utakaponyosha mkono wake ng'ambo ya guba kushika mkono mamlaka ya Roma, utakapounyosha juu ya shimo kubwa lenye kilindi kirefu, kushikana mikono na imani ya mizimu, hapo ndipo nchi yetu Marekani chini ya uongozi wa muungano huu wa utatu utakapokuwa umeikataa kila kanuni ya katiba yake kama serikali ya Kiprotestanti na ya kijamhuri na kuweka sheria inayotangaza uongo na madanganyo ya upapa, ndipo sisi tunaweza kujua ya kwamba wakati umewadia wa utendaji wa muujiza wa ajabu, miujiza ya ajabu ya shetani, na kwamba mwisho u karibu. Na ndicho ambacho Mungu anakionyesha kwetu ya kwamba hizi dalili ni ishara kabisa ya kwamba uvumilivu wa Mungu kwa taifa la Marekani upo karibu kukoma. Uvumilivu wa Mungu kwa kanisa la Waadventista upo karibu kukoma. Mlango wa rehema, hizi ni ishara kwamba mlango wa rehema karibu utafungwa. Wapendwa, sikiliza wapendwa, nabii wa Mungu, Ni Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 976 anasema kwamba tukio hili wapendwa, ambalo linakwenda linaandaliwa, linatengenezwa, hii ndio ishara ya kwamba mlango wa rehema upo karibu kufunga. Nabii anasema hivi: Bwana amenionyesha wazi wazi ya kwamba sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Maana hiyo ndiyo itakuwa jaribio kubwa kwa watu wake Mungu. Hilo ndilo jaribio ambalo watu wa Mungu hawana budi kuwa nalo kabla hawajatiwa muhuri. Yaani kabla hawajatiwa muhuri, hilo ndilo jaribio ambalo watu wa Mungu lazima wawe nalo. Manake kama watu wa Mungu hawajajiandai hapa, tabia zao hawazitengenezi, watakuwa ni kama wanawali wale watano wapumbavu. Sababu wengi wanasema kwamba mpaka itakapotangazwa ndipo tutaanza kujiandaa kwenda mashambani, ndipo tutajiandaa kumtii Mungu kweli kweli. Watakuwa wamechelewa. Sababu wapendwa, tabia waga hainunuliwi. Wale wanawali watano wapumbavu walihisi ya kwamba wangeliweza kununua mafuta, lakini mafuta hayakuweza kununuliwa. Roho Mtakatifu hakuweza kununuliwa. Tabia haiwezi kuhamishwa, na ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Wapendwa, tuko wakati wa mwisho sana. Haya mambo manabii walitamani kuyaona, lakini sisi watu wa Mungu tunapoyaona haya mambo wala hatushtuki. Habari ya matengenezo ya afya tunasema ni ushauri, lakini akina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakufaa, lakini mpaka ambapo walitii kanuni za afya. Baada ya kutii kanuni za afya walisimama kwenye jaribio, lakini Wayahudi wengine wote walitii mamlaka ya Nebukadneza. Watoto wetu huko mijini tunatanguliza maslahi ya dunia, lakini kiukweli wengi watapotea. Huu ndio wakati wa kujiandaa, sababu Yesu anakuja tena mara ya pili. Sunday Law wapendwa, i karibu kutangazwa. Sunday Law wapendwa, ipo karibu, inatengeneza njia yake gizani. Mungu awabariki sana tunapojiandaa wapendwa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao uchukua muda mrefu. Tunaamshana na kutiana joto, sababu tuna muda mfupi sana wa kufanya kazi hii. Hatutafanya tena kama tunavyoifanya leo. Ni rehema zake Mungu tu ya kwamba tunapata wasaa wa kukutana tena na kufanya hii kazi. Muda hautakuwa hivi siku zote, lakini tunapopata wasaa wa kusikiliza haya mafundisho na kujifunza, tujiandae kweli kweli, sababu siku sio nyingi. Changamoto ya kuuza na kununua itakuwa ngumu sana. Country living watu lazima waiweke katika mipango yao na sio mipango ya dunia hii ambayo inakwenda kukoma. Mungu awabariki sana wapendwa. Mungu awabariki sana. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili. Asante, tutakutana tena panapo majaliwa.
Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini.